Namshukuru Mungu kwa kujalia tumemaliza salama mchezo na vile vile kujalia tumeshinda na mimi nimefunga manne, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kiukweli mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu hii timu ilikuwa toka huko nyuma ilikuwa imefungwa mechi tano karibu imefungwa. Sasa leo walikuwa wamejipanga kwa ajili ya hii mechi yetu, na nyie wenyewe mmeona mwanzo walivyoanza, tumewafunga goli mbili wakarejesha moja, wakawa kidogo wamepata nguvu, lakini na sisi tukatumia nafasi ambazo tumezipata ndio tukajaliwa kuwafunga sita.
Ushawahi kuondoka na mpira katika ligi kuu soka Zanzibar, historia yako?
Katika historia yangu ni mara ya kwanza hii kuondoka na mpira ya nyuma, kuondoka na mpira kama hivi.
Na unafikiria nini siri yako mpaka leo ukapiga mabao 4?
Siri ni utulivu tu katika kupata chansi. Ukiangalia mechi zilizopita, mechi kama mbili zilizopita nimekosa nafasi za wazi, nilikuwa sina utulivu, lakini leo utulivu ulikuwa mkubwa zaidi, ndio ikapelekea kupata magoli haya.
Na unaambiaje sasa mashabiki wa Kilimani City ambapo mmerudi tena ama umerudisha tena ile heshima yao?
Sisi tunasema kwanza Kilimani City, sisi cha kwanza tunajilinda na kushuka daraja. Kwa hiyo washabiki wetu wasivunjike moyo, na sisi tutafanya ile kazi ambayo kazi yetu tunayo hapa.
Asante.